Kwa masikitiko makubwa, rasmi nimeshuhudia kwamba TFF ina allergy ya uadilifu.
TFF
Ina allergy ya uadilifu.
Kwenye hili,
Ni anguko kubwa sana, si jambo la kucheka, ni masikitiko, kwa sababu taasisi katika misimu yote bingwa mara tatu mfululizo anaishia kupewa medali na kikombe, lakini fedha hapatiwi.
kwenye hili, kwenye hili. Chuma
Haya ni mambo ya kihuni.
chuma.
Nimesikitika vya kutosha kuona TFF ina allergy ya uadilifu. Misimu yote mitatu bingwa anapatikana, hapewi mzigo wake wa kutosha. Nini maana yake?
Miaka mitatu.
Miaka mitatu na hii tunakwenda mwaka wa 4. Sawa? Haingii akilini. Timu inakwenda katika fainali nyingine, bado nakuja kuona kumbe hata huko nyuma. Bahati nzuri Yanga Africans wajiweza kifedha, licha ya kuwa TFF wamefanya kosa kubwa sana. TAKUKURU, huu ndio muda wa kuweza kufanya usafi kunako shirikisho la soka Tanzania TFF. Huu ndio muda. Unaanzaje kukaa na pesa ya mtu misimu mitatu kwa jasho na damu, maskini ya Mungu? Hii pesa ibidi aipate Fiston Kalala Mayele, kaondoka kaiacha kasamee. Hii pesa ibidi apate Yani Kibangala. Hii pesa ameondoka shemeji yetu Aziz Ki, kasamee. TFF basi mwe na jicho la aibu kidogo. 200 sio hela ndogo. Maisha yetu ya kawaida kawaida ya milioni 200 sio hela ndogo, na ni haki ya Young Africans. Yanga imeumizwa, Yanga imedhulumiwa, Yanga imehujumiwa. Maana hii ni hujuma. Misimu mitatu bingwa hajapewa ubingwa wake, hajakabidhiwa kitita chake. Hii ni hujuma. Yanga imehujumiwa, Yanga haijatendewa haki, Yanga imenyonywa, Yanga imechukuliwa poa poa, haiwezekani. TAKUKURU tunawaomba, misimu mitatu TFF hajakabidhi mzigo kwa Young Africans, haiwezekani. Ninawapongeza Yanga kuleta mchanganuo wote na ushahidi wanao. Huu ndio muda wa Yanga kupewa chao. Matumaini yangu pesa itaingia. Matumaini yangu pesa itaingia.
Muda wote.
Ninawakumbusha TFF, Yanga sio KMC, Yanga sio Kagera Sugar. Wajitekenye watacheka baadaye.